Sawa sawa, tusikilizane. Tusikilizane sasa wananchi, tusikilizane, tusikilizane. Wakati kiongozi hapa akitambulisha meza kuu, nikasema kuna haja ya kurudia kumtambulisha mtu mmoja hapa meza kuu, na nikimtambulisha mtu mmoja, wananchi wote mtaniambia Yanga ina watu haina watu, si ndio? Kwa heshima kubwa napenda nimsimamishe haje mbele hapo, afisa rasilimali watu wa klabu ya Young Africans, kwa kizungu wanasema ni HR. Yaani sisi wote hapa wafanyakazi wa Yanga, huyu ndio ametuajiri, ndio bosi wetu. Na akiwa bosi wetu sisi, maana yake ni bosi pia wa wananchi wote hapa. Kwa sasa naomba aje hapo mbele na nyie mtaniambia Yanga ina watu au haina watu. Najma, pita mbele hapa wananchi wakuone. Njoo mbele hapa. Bana, mmemuona HR? Yanga ina watu haina watu? Yanga ina watu haina watu? Asanteni sana. Lakini pia amesimama wawili. Bwana Najma simama mwenyewe bwana. Yanga ina watu haina watu? Nenda mbele, nenda mbele bwana. Hapo mbele. Kidogo tu, mbele kidogo. Nenda mbele kidogo. Nenda mbele kidogo, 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 kidogo. Anakuja, anakuja. Makofi, makofi mengi. 3,000. 3,000. Asante sana bwana. Sasa wananchi,
Hana baya.
Kabla ya kuzungumza chochote kuhusiana na hamasa ambayo imetuleta hapa, kuhusiana na viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, ningependa niwaombe wananchi kwa heshima kubwa sana. Juzi wakati tunarudi kutoka Tunisia, tukiwa tuko angani tunakaribia kushuka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulivyoshuka tu tulikutana na ujumbe ukitambaa kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huu ulikuwa unatoka kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba alivitakia heri vilabu vya Tanzania, lakini alivitakia heri na kuweka hamasa kwamba kila goli litakalofungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa atatoa shilingi milioni 5. Kwa heshima kubwa naomba tumpigie makofi mengi sana rais wetu Samia Suluhu. Mama hana baya. Mama hana nini? Na naamini kabisa kwa dhati ya moyo wake mama aliangalia A na B. Mama akaona ni vitu vya kawaida ndugu zangu. Mama akaona huku kuna Mayele, huku kuna Mayele, huku kuna, kwa hiyo automatic magoli yapo wapi? Kwa hiyo hizo hela sisi wananchi tunamwahidi mama yetu kipenzi kwamba tunakwenda kupambana kuzichukua hela zake, na hatuja focus kuchukua milioni 5. Kwa watu wengine, kuna mtu alikuwa ananidokeza hapa, kwa watu wengine hawa tunaocheza nao ni TP Mazembe, lakini kwa sababu wanakuja Benjamin Mkapa na wanakuja kucheza na klabu kubwa na bora Tanzania, hawa tumebadilisha jina. Hawa wanaitwaje? TP.
Wazembe. TP Wazembe. Na lazima uzembe wao watauona Jumapili Benjamin Mkapa inshallah. Nina mengi sana ya kuzungumza na nyie, lakini niliwaambia ndugu zangu, hawa mashabiki wa Young Africans hawa tumeshazungumza nao na wakaitika kwenye mchezo wa Al Hilal Benjamin Mkapa, lakini baada ya dakika 90 mashabiki wetu wakaondoka bila ushindi. Si kweli bwana? Tukawaita tena uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain, lakini baada ya dakika 90 mashabiki wetu wakaondoka bila furaha. Kweli uongo? Sasa leo nikawaambia wachezaji, hii kesi sio yangu peke yangu. Leo ahadi mkatoe nyie, kwa sababu hawa mashabiki wanakuja kuwasapoti nyie mfanye vizuri uwanjani. Kwa hiyo nikawaambia nikifika Zakhem Mbagala, wananchi wakiwa wameshatulia wananisikiliza, mtawapigia simu na nyie mtawasikia na mtawaambia Jumapili wategemee nini. Maswala ya kuja hapa kupiga ngoma na ndugu yangu Priva anasema kuongeza na vile vispika vya kuuzia nini dawa ya mbu havina nafasi kwetu. Tunakuja hapa na sisi wananchi tunasikia ahadi moja kwa moja kutoka kwa watu wanakwenda kupambana uwanjani. Wao watuambie hawa ambao tunasema ni TP nini, wanatakiwa wawe wazembe kweli na dakika 90 pale. Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa nianze kwanza kumpigia taratibu taratibu taratibu. Wote hawa ni wachezaji wetu na wote hawa wanakwenda kupambana kwa ajili ya timu yetu ya Young Africans. Sasa kwenye timu huwa kuna uongozi, sio kila mtu anazungumza kwenye timu. Na hapa tutaanza kumpigia captain wetu, captain ambaye aliiongoza Young Africans kule Tunisia, hata kwenda mbali kule Tunisia ambako tulicheza tukapoteza goli 2. Captain wetu alikuwa nani? Nani? Sasa tunampigia Dickson Job. Na Dickson Job naomba tuwe watulivu, atatueleza hapa na nitaomba wananchi mtu mmoja awakilishe kwa ajili ya kuja kuuliza maswali yake, labda ni mawili, na Dickson Job atatujibu hapa kwenye mkutano huu na atazungumza na waandishi. Kwanza kabisa tayari nahodha wetu Dickson Job ameshapokea simu, kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe watulivu, tumsikilize, atusalimie, na yeye kama nahodha wa kikosi cha Young Africans atupe ahadi yake wananchi. 3000 3000 Dickson Job.
Kiongozi.
Dickson Job, habari yako?
Salama. Vipi hali?
Bwana, mnamsikia eh? Dickson Job, hapa ninapozungumza na wewe kuna mamia ya mashabiki wa Young Africans
Ndio.
wamekaa hapa, jua ni kali, lakini wamejitokeza kwenye hamasa hii na wamesema Jumapili watahakikisha mapema Benjamin Mkapa imejaa kwa ajili ya kuwasapoti nyinyi wachezaji.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wetu wanataka kusikia neno kutoka kwa nahodha wetu ambaye ulituongoza timu yetu kule Tunisia.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuwe watulivu tumsikilize nahodha akiongea. Karibu sana Dickson.
Daima mbele. Daima mbele. Nyuma mwiko. Kwanza kikubwa niseme tunawashukuru sana sisi kama wachezaji. Sapoti yenu tunaamini kubwa sana kwetu. Lakini kikubwa tunachoomba muendelee kuwa hivyo hivyo na sapoti iwe kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Sisi kama wachezaji tunaamini katika mchezo wa Jumapili mjitokeza kwa wingi na mkaujaza uwanja wa Taifa. Na sisi kama wachezaji tutaanza na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na maandalizi yako vizuri kwa 100%. Kikubwa sisi kama wachezaji tutapambana kwa jasho na damu kuweza kuipambania klabu yetu, kuipambania nembo ya Yanga, kupata pointi 3 katika Jumapili.
Endelea captain.
Kikubwa ni kusema kwamba tunahakikisha pointi 3 zitabaki Tanzania, tutakapoangalia nembo ya Yanga kuweza kupata matokeo. Niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi na tuujaze uwanja kutupa hamasa vijana wetu.
Dickson Job, wananchi mmetosheka bado?